Kitu gani kimewakuta mpaka mmepigwa 2-1?
Mpira mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Kuna baya kwenye mpira kuadhibiwa? Kuna baya kuadhibiwa?
Lakini wanasema mlimuona Mayele wa kawaida ndio maana amewaadhibu leo.
Bado.
Bado Mayele.
Hata Prince Dube alikuwepo hivyo hivyo. Bado tu.
Unaiona wapi Yanga kwenye mbio za ubingwa?
Inaiona itafika bungeni, itachukua ubingwa, itapeleka bungeni.
Itachukua ubingwa msimu.
Itapeleka bungeni.
Umekubali yaishe?
Watapeleka bungeni.
Umekubali yaishe?
Timu ya serikali lazima ichukue ubingwa.
Una maana gani kusema hivi?
Timu ya serikali lazima ichukue ubingwa.
Timu ya wananchi Yanga Afrika.
Timu ya wananchi.
Hakuna timu ya hivyo, hakuna timu kaka. Hakuna timu ya wananchi hivi. Hii timu anabeba.
Kwa nini?
Marefa anabeba hii timu. Angalia mwenyewe, angalia penalti wamepata, si ndio?
Mbona una
Hakuna penalti vile. Azam tumenyewe penalti tatu. Umeshuhudia kwa macho yako wenyewe.
Lakini wanasema amekupiga sebleni kwako. Hii unajisikiaje?
Ndio kweli inauma, si ndio? Ndio inauma, lakini kwa staili hii, kwa ligi ya Bongo hatufiki. Marefu angalie. Umenisikia kaka? Marefu angalie. Yanga wanabeba tunaona hivi.
Kwani wewe tukio gani ambalo limekughadhabisha mpaka wanasema amebeba?
La kwanza umemwona Tapsi Evans, si ndio? Anaingia kwenye box, nje ya box, anakatwa nje ya box. Refa anafanya anabeta, tunayoyoka, si ndio? Umeona? Umeona kaka, si ndio? Nyie mnabebwa. Nyie mnabebwa.
Ngoja kwanza dada unaonekana na ghadhabu kubwa. Na sikiliza dada, unaonekana na ghadhabu kubwa na watu wanasema mnaimba bado Simba. Na Simba ambaye mnamzungumza ameenda robo finali.
Ehe, robo finali nani sasa?
Hamliogopi hili?
Robo finali ni nini labda?
Robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Umeona kwanza wanapobutua butua mpira wao. Wala watoto si walinunuliwa. Umeona watoto wabutua, nilikwambia hivi KMC wamekula za kichwa. Wamekuja Azam wamekula za kichwa. Nitafute kwenye Simba la kwenyewe watakula za kichwa.
Mjegeje.
Wewe unasema mjegeje mjegeje. Tumeanza Kinondoni. Tumekuja lambalamba za kichwa. Sasa hivi tunasubiri pale Msimbazi penyewe watakula za kichwa. Maana wale kwenda robo finali kwetu sisi hawatutishi kwa sababu wale sisi ni wanawake zetu siku zote. Ndio. Wale sisi wale ni wanawake zetu kila kitu unanisukuma na wewe. Wanawake zetu kila siku.
Nitawatafuta leo. Naona hapa kuna lebo ambazo zimefanana. Kwa